25 mwezi wa 3 mwaka 2019, ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala tunategemea kuwafikisha mahakamani viongozi watatu wa Chama cha Mapinduzi kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Viongozi hao ambao tumewakamata ni Jennifer Lumunge Mushi ambaye ni katibu wa CCM tawi la Amana. Kuna Devota Bantulaki ambaye ni katibu kata wa CCM Ilala, na pia kuna mtu anaitwa Frank Joseph Mangati ambaye ni katibu wa hamasa wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi hao walikamatwa katika mtego wa rushwa kwa kosa la kuomba shilingi milioni 5, lakini walipokea shilingi milioni 3 kutoka kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara aliyekuwa anaomba kupanga moja ya viwanja vya Chama cha Mapinduzi ambao kinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu hao mpaka sasa tumewashikilia na muda si mrefu tutawafikisha mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Ilala ambayo kwa sasa imehamia Kinyerezi, iko eneo la Kinyerezi. Hiyo hii ni taarifa fupi. Nafikiri baada ya kufikishwa mahakamani tutajua hakimu anayeendesha kesi hii na pia tutafahamu kesi, namba ya kesi. Asanteni sana. Watu hao walikamatwa tarehe 22 katika maeneo tofauti. Wa kwanza alikamatwa eneo la Msimbazi, ilikuwa shule ya Msimbazi, shule ya sekondari Msimbazi, na wengine wawili walikamatwa kwenye klabu ya wazee pale Amana, sababu baada ya kumkamata huyo mmoja, kuna wengine walikuwa wanamsubiri eneo la Amana kule klabu ya wazee kwa ajili ya kukutana ili waweze kugawana hizi pesa. Kwa hiyo kama nilivyoongea, kuna miradi mingi ya Chama cha Mapinduzi ambayo baadhi ya wanachama ambao si waaminifu wamekuwa wakiitumia kujinufaisha. Hii si taarifa ya kwanza inayohusiana na vitendo hivi. Kwa hiyo na sisi kama ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala tunaendelea kutoa onyo kwa yeyote ambaye anajihusisha na vitendo hivi, pale atakapobainika na kuthibitishwa kwamba anajihusisha na vitendo hivi, atakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria kama hawa viongozi watatu ambao tumewakamata, ambao tunategemea kuwafikisha mahakamani leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2019. Asanteni. Sikuna ndio.
Labda pengine niulize swali kwa tukio hili ambalo limetokea kwa wilaya ya Ilala linaongeza idadi ya matukio ya rushwa kwa kiasi gani kwa mkoa wa Ilala kulinganisha na ile mikoa mingine ambao kama Kinondoni tumeona nao wanakuwa wanatoa taarifa zao?
Ndio.
Pengine kwenu nyinyi sasa idadi ya matukio ya rushwa ipo kubwa kwa kiasi gani, na katika hiyo pengine labda mmefanikiwa kwa kiasi gani kushinda kesi labda mahakamani?
Swala la kesi, mpaka sasa tuna kesi zaidi ya 22 ambazo ziko mahakamani, na juzi tarehe 22 moja ya kesi hizo hukumu ilitolewa na tumeshinda, yaani kwamba yule mtuhumiwa amekutwa na hatia. Lakini sio hizo tu, kuna baadhi ya kesi ambazo tayari zimeshapita tumeshinda, yaani inaonekana tu kwamba matukio ya vitendo vya rushwa ambayo yanaripotiwa, matokeo yake mengi tunafanya uchunguzi mpaka mwisho na hatimaye kufikishwa mahakamani, mara nyingi huwa zinakuwa na matokeo mazuri. Si matokeo mazuri kwetu ni kushinda kesi. Kwa naweza nikawaambia hivyo.
Sasa je, yule mtu ambaye aliomba rushwa alitoa ushirikiano kwenu na nyinyi ndio mkaweka mtego mpaka kuweza kuwanasa au ilikuwaje?
Kwa kawaida matukio yote ya rushwa huwa yanategemea sana mtoa taarifa. Kwa mtoa taarifa ambaye ndio mlalamikaji alitoa ushirikiano na ndio uliofanikisha huyu mtuhumiwa kukamatwa au watuhumiwa watatu kukamatwa. Na kama nilivyoongea, mara nyingi tunapopokea taarifa huwa tunazifanyia kazi, yani kwa maana ya kufanyia uchunguzi wa awali kuthibitisha kama kweli hizi taarifa zina ukweli, na baada ya kuthibitisha kama zina ukweli huwa tunachukua hatua sasa ya kwenda eneo la tukio na mtego ulifanyika. Kwa hiyo kwa mfano kama tukio hili mtego ulifanyika na watuhumiwa waliweza kukamatwa, kwa maana kwamba mlalamikaji alitoa pesa kwa watuhumiwa, nao walivyopokea wakawa wamekamatwa. Kwa hiyo hii ni inaonekana kwamba alitoa ushirikiano kuanzia alipotoa taarifa ofisini mpaka alipokamilisha hatua ya kukabidhi pesa ambazo alikuwa ameombwa na mtuhumiwa. Na ndio kikubwa ambacho kilipelekea watuhumiwa wamekamatwa, na sababu ushahidi umejitosheleza na sisi tumeweza kujiridhisha na uchunguzi uliofanyika, ndio maana leo tunategemea kuwafikisha mahakamani. Tueleze kuendelea. Ndugu waandishi wa habari, ni kawaida yetu kuwaiteni pale inapotokea tukio lolote linalohusiana na shughuli zetu za kuzuia na kupambana na rushwa. Kio tarehe ya leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2019, ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala tunategemea kuwafikisha mahakamani viongozi watatu wa Chama cha Mapinduzi kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Viongozi hao ambao tumewakamata ni Jennifer Lumunge Mushi ambaye ni katibu wa CCM tawi la Amana. Kuna Devota Bantulaki ambaye ni katibu kata wa CCM Ilala, na pia kuna mtu anaitwa Frank Joseph Mangati ambaye ni katibu wa hamasa wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi hao walikamatwa katika mtego wa rushwa kwa kosa la kuomba shilingi milioni 5, lakini walipokea shilingi milioni 3 kutoka kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara aliyekuwa anaomba kupanga moja ya viwanja vya Chama cha Mapinduzi ambao kinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu hao mpaka sasa tumewashikilia na muda si mrefu tutawafikisha mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Ilala ambayo kwa sasa imehamia Kinyerezi, iko eneo la Kinyerezi. Hiyo hii ni taarifa fupi. Nafikiri baada ya kufikishwa mahakamani tutajua hakimu anayeendesha kesi hii na pia tutafahamu kesi, namba ya kesi. Asanteni sana. Watu hao walikamatwa tarehe 22 katika maeneo tofauti. Wa kwanza alikamatwa eneo la Msimbazi, ilikuwa shule ya Msimbazi, shule ya sekondari Msimbazi, na wengine wawili walikamatwa kwenye klabu ya wazee pale Amana, sababu baada ya kumkamata huyo mmoja, kuna wengine walikuwa wanamsubiri eneo la Amana kule klabu ya wazee kwa ajili ya kukutana ili waweze kugawana hizi pesa. Kwa hiyo kama nilivyoongea, kuna miradi mingi ya Chama cha Mapinduzi ambayo baadhi ya wanachama ambao si waaminifu wamekuwa wakiitumia kujinufaisha. Hii si taarifa ya kwanza inayohusiana na vitendo hivi. Kwa hiyo na sisi kama ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ilala tunaendelea kutoa onyo kwa yeyote ambaye anajihusisha na vitendo hivi, pale atakapobainika na kuthibitishwa kwamba anajihusisha na vitendo hivi, atakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria kama hawa viongozi watatu ambao tumewakamata ambao tunategemea kuwafikisha mahakamani leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2019.